Kila anachosema kinakuwa ni cha kwako, ila tu ni utayari wako, umekaeje, umejiandaeje kwa ajili ya kupokea. Ninaamuru pokee mwanangu, na mimi ni mchungaji wako, niko kwa kibali cha mchungaji wako. Na hata pia hata mwanaume aweze akatoa kwa mke wake kama mpendi, si kama naeleweka? Waume mlioko hapo, wapendeni wake zenu, mkiwapenda mtatoa. Haleluya. Ni somo pana sana, lakini leo nitalipeleka juu kidogo. Wanawake wapendeni waume zenu, mkiwapenda mtatoa. Haleluya, sema amina. Atatoa, ushakimbilia mbali, atatoa nini? Mimi nimesema atatoa muda wake wa kumpikia na kumpasia pasi, kumpigia pasi suti, si ndio? Ndio. Sasa mimi nimesemaje? Si nimesema hivyo wamama? Wamama, punga mikono yako namna hii. Umenielewa wewe? Utapiga pasi safi, tukija madhabahuni safi. Ndio, fanya hivi. Unalipa mwana. Uko vizuri, ushike mwenzako mkono, mwambie unalipa. Uko vizuri. Haleluya. Wazazi tuwapende watoto wetu, na Biblia ndivyo inavyosema, tukiwapenda tutatoa hela zetu mfukoni kuwanunulia nguo nzuri kwa mfikemo na manjela, si ndio? Kwa hiyo mtu aliyeokoka, kipimo cha wokovu kuonyesha kiwango chake kinaongezeka ni namna gani pia anavyokuwa anamtolea Mungu. Sawa? Kiwango chake cha kutoa, kwa sababu kutoa, Biblia inazungumza kuhusu uaminifu, kuwa tuwe waaminifu katika madogo, si makubwa, katika madogo. Tutakuwaje waaminifu katika makubwa ikiwa madogo yametushinda? Kwa tunaanza hata pia kuonyesha kuwa Mungu tunampenda, lakini kwa namna ya kutoa, katika madogo, katika uchanga wetu, katika uchanga wetu wa Ukristo. Tunaanza na uchanga wetu kutoa, katika uchanga huo huo tunakuwa kidogo kidogo, hatimaye tutafika kwenye milioni 10, milioni 20, milioni 40, milioni 50, milioni 100, milioni 200, milioni 300, milioni 400, bilioni 1. Pokea, pokea. Unajua nikwambia, watu waaminifu wako wanakuwaga wawili, mmoja hapa katikati hapa. Watu waaminifu wanakuwaga wale wanaanza kupata 10,000 wanatoa fungu la 10 kwa uaminifu, kwa sababu ni 1,000 tu, ni ndogo. Umeona? Umeona? Hey, mtikise mwenzako mwambie fika kwenye milioni, tunataka tukupime. Fika kwenye milioni 5, 10, 15, fika. Mungu huwa anainua watu, yani unajua utukufu hadi utukufu. Fika kuanzia milioni 5, omba Mungu tena ufike kwenye milioni 10. Yani tuona hapo naleta milioni nzima fungu la 10 kwa Bwana. Ni kumwomba Mungu tu, si nimekufundisha imani, ni kumwomba Mungu tu. Yaani mwambie Mungu nataka nikujaribu kwenye kutoa, lakini nipe milioni 10 takutolea kwa uaminifu. Si unaweka minadhiri ambayo haina haieleweki. Baba, naomba milioni 10 zote takutolea wewe. Usipotoa tena ulivyo ana milioni 10 hujawahi kushika wewe. Navyo kujua wewe, amina wewe. Amina, utanisamehe na kupenda. Haleluya. Kama ni nadhiri, mwambie Bwana, naomba unipe milioni 50, nitakutolea fungu la 10 kwa uaminifu. Naweka nadhiri mbele zako. Yaani ni hivyo tu, asipokupa si hautoi. Akikupa unatoa. Hilo ni jambo jepesi. Sasa walokole tuko wapi? Fanya mambo haya. Anza kujaribu. Bahati nzuri ameruhusu kumjaribu Bwana ni sehemu ya kutoa tu. Kwani usianze namna hiyo? Zinazobaki unanunua uwanja sasa, ulikuwa unasema jana kumiliki na nini, zinazobaki unaenda unafanya mambo yako, unaonyesha ulokole, unalipa. Fanya hivyo sasa, fanya hivyo. Unakuja kanisani sio mnyonge, unanisikiliza sasa? Unakuja kanisani uko vizuri, yaani uko vizuri, hawakuulizi tena wewe unaumwa.
Halo, vipi, unaumwa? Una matatizo? Hatuumwi, tunampenda Mungu, tunakwenda ibadani. Mungu analipa. Kwa Yesu ni mjini.